Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa JIAJIRI TZ? Mwalimu wako Isa Hamisi Namtike au Mwalimu Namtike na kukaribisha tena kwa sababu kuna kitu kishaniona upya kwa mara nyingine, basi ujue kutakuwa na kitu ambacho nimekusogezea kigeni ili kiweze tuweze kwenda nacho sawa. Naam, leo nakusogezea kitu kingine katika chaneli yetu na kusogezea jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni za magadi au sabuni za miche. Kwa hiyo lazima uwe na formula jinsi gani ya kuweza kutengeneza na uweze kujipatia manufaa au uweze kujipatia kipato. Kwanza ningependa tuweze kujua kwamba sabuni za miche au sabuni za magadi ni nini. Hizi ni sabuni ambazo kwa asilimia 75 ya sabuni za miche inakuwa inaundwa na mafuta. Asilimia zingine 25 ambazo zinabaki ndipo unakuta kunakuwa na viuatilifu vingine vingine. Kwa mfano unakuta labda kuna caustic soda, kitu kama hicho. Kutakuwa na caustic, kutakuwa na sodium silicate, kutakuwa na rangi na vitu vingine. Kwa hiyo sasa twende tuangalie moja kwa moja jinsi gani ya kuweza kuandaa, lakini kabla ya hapo ningependa kwanza niweze kukupa malighafi gani ambayo tunapaswa kuwa nayo. Kama nilivyosema kwamba lazima uwe na mafuta asilimia 75 kutokana na uwiano ambao unataka kuandaa au jinsi gani tu, lazima uwe na mafuta. Haya ni mafuta ya mise. Ni mafuta mazuri sana kuweza kuandalia sabuni zako za magadi au sabuni za miche, na ndio mafuta ambayo yanatumika kwa sana sana sana. Haya ni mafuta ya mise au wengine napenda kuita mafuta ya mbosa. Haya hapa inategemea na mkoa uliopo, wengi yanajulikana kwa majina hayo. Hii hapa ni caustic soda. Caustic soda nayo tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni zetu za magadi. Tukishatoka hapo, tunapaswa kuwa na sodium silicate. Sodium silicate ipo humu ndani. Sodium silicate ipo humu ndani. Pia unapaswa kuwa na rangi hii hapa. Tusisahau maji. Leo nakuletea vizio vidogo kabisa au vipimo vidogo. Na hatua ambayo ipo, ningependa kwanza nikusogezee kazi za hizi malighafi, kwa mfano mafuta, sodium silicate pamoja na caustic soda na rangi yake, labda vinakuwa na kazi gani? Kwamba unapokuwa na mafuta pamoja na caustic soda, kazi yake kubwa ni kuweza kugandisha. Hivi vikishaganda ndio msingi wetu wa sabuni ya maji. Kwa maana hivi tukishaviunganisha, tukija kuongeza na maji, ndivyo sabuni itazalishwa. Lakini sasa na caustic soda ni hapa. Lakini sasa hii hapa caustic soda ina athari au ina changamoto ya kuwasha, kwa maana endapo kwenye sabuni yako ukikosea uwiano, kwa maana hii sodium au caustic soda ikiwa nyingi itawasha. Kwa hiyo mtumiaji wako wa sabuni utakuta anatumia ile sabuni afu inamuwasha. Kwa hiyo inapaswa iwe katika uwiano ambao umeshakadiriwa vizuri, ushaelekezwa na mwalimu. Usiende tofauti, usizidishe na hata usipunguze. Uwiano ambao umeambiwa, kama umeambiwa weka robo kilo, basi uweke robo kilo kweli na sio vinginevyo. Na mafuta pia ufuate huo uwiano. Pia kutakuwa na sodium silicate. Hii sodium silicate kazi yake kubwa ni kuweza kuunganisha hivi vitu viweze kuganda. Hivi maji, amni sabuni na caustic soda viweze kuganda. Pia kazi yake ya pili ni kuweza kupunguza mwasho wa hii caustic soda. Kwa maana kama uliweka ikazidi kidogo, utabidi utumie hii kuweza kupunguza. Baada ya kupima sasa, kupima unaweza kutumia labda hydrometer kuweza kupima kiasi cha tindikali katika sabuni yako au kizio ambacho kinapatikana kinaitwa biome. Kwa hiyo ukishapima kuona kali, basi uta regulate either kwa kutumia maji au kutumia hii hapa, mazingira yakaenda sawa. Pia unapaswa kuwa tu na maji kama haya, vitu kama hivyo, ili tuweze kwenda sawa. Sasa tuangalie hatua za utengenezaji wa sabuni za magadi au sabuni za miche. Hatua za utengenezaji wa sabuni za magadi zipo hatua kuu tatu. Kuna hatua ya utengenezaji wa caustic solution. Caustic solution tafsiri yake tutakuja kuiloweka hii caustic soda. Hii caustic soda italowekwa kwa muda wa masaa yasiyopungua 24. Wengine wanaweka hadi, inaweza kaa hadi mwezi. Ukishailoweka haina ambayo unaweza kuja kuitumia baadaye. Kwa hiyo unaweza ukailoweka kwa siku mbili, siku tatu, lakini siwe chini ya siku moja kuja kuchanganisha na vitu vingine ili kuweza kutengeneza sabuni. Kwa hiyo hatua ya mwanzo ni kuweza kutengeneza caustic soda, I mean caustic solution. Tukishatengeneza hapo, tutakuja hatua ya pili ya kuweza kutengeneza sasa ujiuji wetu au kutengeneza sabuni yetu au kugandisha sabuni. Tukishagandisha sabuni yetu, basi tutakuwa tushamaliza, tunasubiria hatua ya mwisho kuweza kufungua boksi letu na kuweza kukata ile miche yetu. Na ndipo hatua ambayo hiyo ni hatua ya mwisho, na kuweza kupeleka sokoni, kupeleka katika vipekeo ambavyo tayari vishaandaliwa na kuweza kupeleka sokoni. Basi twende tukaangalia jinsi gani ya kuweza kuandaa caustic solution.
Kwa maana caustic solution yako utachukua maji haya hapa, utaweka katika chombo chako cha plastiki. Tuelewane hapo. Chombo ambacho unapaswa kuchanganyia ni chombo cha plastiki kama ilivyo beseni. Hii hapa ni sample tu. Kwa hiyo baadaye tuongeza na caustic soda kwa uwiano ambao ushaelekezwa na mwalimu, au kama unataka kwetu unaweza kupata kitabu ukachukua huo uwiano ukafanyia kazi. Ndipo utaacha kwa kuanzia masaa 24, baadaye ukafuata hatua ambayo inafuata. Hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kuchanganya vitu hivyo. So, kwa uwiano sasa, kwa uwiano ambao unahitajika, baadaye tunakuja kuweka caustic soda, utaweka kwa uwiano ambao upo. Utakapokuwa unaweka basi huku unakoroga kidogo kidogo, kwa maana lazima uwe na partner wa kuweza kukusaidia hiyo kazi. Unakoroga mdogo mdogo hivyo, kama ilikuwa bado unaweka. Tafadhali inabidi uweke caustic soda kwenye maji, sio maji kwenye caustic soda. Kwa hiyo hapo utakoroga, utakoroga, utakoroga hadi itakapokuwa tayari imekorogeka, kwa maana zile chembechembe zako za caustic soda zimeshajikata. Utaacha mchanganyiko wako huo. Hapa kuna mvuke mkali sana na upata, yaani kuna mvuke mkali mno. Kwa hiyo utaacha mchanganyiko wako kwa masaa 24, kwa maana tokea kuanzia masaa 24 ndipo sasa unaweza kuchanganya hii caustic solution yako na vitu vingine, kwa maana hatua ambazo zitafuata kwa ajili ya kutengeneza sabuni za magadi, hizo sabuni za magadi. Unaona hapo hizi zile crystals zote au particles zote zimeshaondoka. Kwa hiyo hii hapa ni caustic solution. Ndiyo caustic solution. Chembechembe zote zimeshaondoka tayari kama tunavyojionea hapo. Na hii sasa hivi bakuli ya moto, ya moto kabisa. Pale utakapoamua kufanya practical na wewe utajionea vitu kama hivyo. Kwa hiyo husika nami mwalimu wako Issa Hamis Namtike katika hatua ambazo zinafuata za kuchanganya pamoja na mafuta yetu na sodium silicate. Twende pamoja, husika nami mwalimu wako Issa Hamis Namtike, twende pamoja. Unaona hapo ile yote imeshachanganyika tayari. Sasa hivi imekuwa tu maji ya kawaida. Hapo tutaacha hadi masaa 24 yatimie, tutaenda kufanya kazi kwa hatua ambazo zinafuata. Twende pamoja, twende tufanye kazi. Unaona hapo? Kwa hiyo usiogope, twende tufanye kazi. Hapo tayari caustic solution yetu tulishaiandaa. Hii hapa. Unaweza kujiuliza kwa nini leo imekuwa nyingi wakati siku ya kwanza ilikuwa ndogo. Nilishakuelekeza kwamba uwiano unapaswa kuzingatia. Kwa hiyo hapa nimezingatia uwiano, ndio maana nikaitengeneza caustic solution yangu ni hii hapa, na nilishatoa taarifa kwamba kwa yule ambaye atakuwa anahitaji mafunzo zaidi ya sabuni za miche au kama anahitaji vipimo, ni vyema sasa ukatufuata kwenye, utaweza kubonyeza link kwenye hiyo description au ukachukua namba ukatupigia, kwa sababu sabuni za magadi hatukadiria, hatuvunjivunji formula ovyo ovyo. Ukivunja formula na hiyo inakuvunja, kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Sasa tayari tushaandaa caustic solution yetu. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kuchanganya caustic solution pamoja na sodium silicate pamoja na mafuta, yaani kuigandisha. Sasa hatuwezi kugandisha kabla hatujaandaa mold yetu ya sabuni. Kama hii hapa ni ndogo tu kwa mfano, kwa maana tukishaifunga itakuwa hivi. Sasa unapaswa kuwa na kitu kingine cha ziada, lazima uwe na nylon kama hivi hapa. Hii ndio nylon yetu ambayo tunaenda kuitumia hii. Kutokana huu kubwa umetokana na size ya mold ambayo naenda kuitumia, mold ya sabuni. Kwa hiyo hapa nitaifunga mold yangu, au unaweza kusema kombola la sabuni za magadi au sabuni za miche. Tutaiseti vizuri.
Utaiseti vizuri. Mold safi lazima ifunguke pande zote, na ndio msingi au ndio formula ambayo inavyotuelekeza. Huku upande wa kwanza ikishakuwa tayari, utachukua lock yako utaipachika, tayari ishakaa. Utaweka level chini hapo na huku utabindua, utaiseti vizuri yetu tayari. Hii hapa tushaiseti vizuri. Hii ni kwa ajili ya kufundishia, kwa sababu endapo utahitaji kutengeneza kwa wingi, kwa mfano mafuta lita 20, 40, uweze kutumia moldi kama hii hapa, ni ndogo sana sana. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili tu ya demo kuonyesha jinsi gani ya kuweza kufanya, lakini mwongozo ndio huu unavyokuwa hivyo hivyo. Twende tukaangalia hatua nyingine ya kuweza sasa kuandaa kemikali zetu pamoja na mafuta tuweze kumiminia humu na kuweza kuiganisha sabuni yetu. Twende pamoja mwanzo mwisho wa hili somo. Na hatua ambayo inafuata sasa hivi, tushaandaa mafuta, tushaandaa sodium silicate yetu hii hapa, tushaandaa caustic solution hii hapa. Kwa hiyo tutaweka sodium silicate kwenye caustic solution yetu kwa uwiano ambao tayari ushaelekezwa. Tutakoroga kidogo. Uwiano wa vitu hivi vyote, uwiano upo kwa maana ratio. Sabuni za magadi ukikosea ratio itakuumbua, isipowasha haitaganda, ikikosa hiyo basi hata ulaini itakuwa umezidi sana. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia kitu kama hicho ili tuweze kwenda sawa. Andaa mafuta kama nilivyosema, mafuta yetu ya mise au wengine pendaga kuita mbosa, na tushaandaa caustic solution yetu ambayo tayari tushaisimua na sodium silicate. Kinachofuata ni kuichanganyisha na kuweza kukoroga. Hapo utaendelea kukoroga. Ukishakuwa tayari utakoroga mpaka pale itakapoonyesha kama hali ya mafuta mafuta kwa juu au kumeremeta, wengine nasema hivyo. Kwa hiyo utakoroga hadi hiyo hatua itakapokuwa sawa sawa. Endapo kama hautakoroga vizuri mchanganyiko wako, utakuta sabuni na tengeneza layers au ina mabuja mabuja vijibonge bonge fulani vimejitenga katika sabuni yako. Kwa hiyo wakati wa kukata utaona tu kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hii hatua ni vyema ukafanya kwa ufasaha, ukakoroga ikorogeke kabisa. Yaani iwe vizuri. Ikishakuwa tayari yenyewe tutajionyesha, wala usiwe na shaka, itakuwa tayari. Utajua hapa na utafuata hatua zingine za kutenga kidogo, kutengeneza rangi na kuweza kufanya hatua zingine kuweza kuigandisha sabuni yetu ili mambo yaende sawa. Start. Hapo tayari kama unavyojionea tayari ishaanza kung'aa, kwa maana yale mafuta ishaanza kuonekana kabisa inang'aa vizuri. Kwa maana hivi ndivyo inavyopaswa ukoroge. Ikishafika hii hatua, basi itakuwa tayari sasa kwa kuchukua hatua ambayo inafuata, kwa maana utaweza kutenga kidogo katika chombo chako na kuweza kuweka rangi kama utaamua kuweka rangi. Kama utaamua iwe tu nyeupe, basi utaweka hivyo hivyo kwenye mold yako. Na mambo mengine ukasubiri igande siku ya pili kuweza kuikata. Kwa hiyo tutatenga kidogo hapa, tutatenga kidogo hapo, tunaweka rangi, tutaweka rangi,
Lang kumadu semua nitapikia.
tutachanganya vizuri. Hizi hatua unapaswa kuzifuata kama zinavyofanyika, ila utofauti ni skeli. Tunapozungumzia skeli, kwa maana tunazungumzia ukubwa tu au size ambayo unahitaji. Hii rangi tayari inatosha, unaona effect yake, maki ipo vizuri hii rangi yetu. Unaweza kupata changamoto zingine za rangi, basi unapaswa kuzingatia. Baada hapo utachukua uji wako mwingi ambao tayari ushauandaa, utaminia kwenye sanduku lako au ili kwenye muda yako. Kwa mara ya kwanza utaweka, utasetiseti vizuri mle ndani. Baada hapo utachukua ile uji ambao una rangi, utamiminia katika Ile muda yako. Kwa hapo unaona jinsi gani tunavyoweka. Tulianza kuweka nyeupe, tukaweka ya rangi, tunaweka nyeupe, baadaye tutazika tena na rangi, afu tutaweka zigzag kwa maana tutachora mchoro ambao utaweza. Wengine wanachoraga S, wengine namba 8, vyote vile sawa tu. Utakomba komba kama ni kiasi kidogo unaweza kumaliza kabisa katika bakuli lako. Na hayo utaweka sawa sawa, kwa maana utaweka level sabuni yako. Kumbuka tu hapa ni demo au kwa ya kufundishia. Kwa hiyo endapo utahitaji kiasi kikubwa inawezekana, na utazidisha tu vipimo vyako, mambo mengine akaenda. Baada ya hapo utaweka ile rangi yako ambayo ulishabakiza katika chombo cha akiba, utasambaza kote.
Kiduche povu.
Hapo tayari ukishamaliza kulevo kuweka rangi juu, utaanza kucholea mchoro wote au ua kwa hiyo utakavyopenda. Mimi labda nitachanganya ua langu kihivi hivi ndogo ndogo na mega huku naendelea mpaka nitakapofika mwishoni kabisa mwa moldi yangu. Hivyo kila mmoja atakuwa anaweka ua jinsi anavyopenda yeye. Lengo ni kuchanganya kwamba kuweka yale mawingu mawingu fulani hivi, ndio maana wengine wanasema sabuni za mawingu. Kwa hiyo hivyo utachanganya vizuri kabisa mwanzo mwisho. Baada hapo unaweza ukachukua kitu chako kalevo juu. Hapo tayari sabuni yetu tusha level juu. Unaweza ukapiga piga, sababu huenda kama kuna maji ambayo yalishaganda. Hebu toka toka toka. Unaweza ukapiga piga kuweka msawazo, na yale maji ambayo kama yalizidi kidogo basi yaweze kudondoka yakae katika sehemu moja na kufanya sabuni yetu izidi kuwa bora. Kwa hiyo hapa ndiyo hatua ya pili kama nilivyokuelekeza awali kwamba sabuni za hatua ziko tatu, kwa maana kuna hatua tu ya kuandaa caustic solution, kuna hatua ya kugandisha sabuni, kuna hatua ya kukata. Hii ndio hatua ya pili, tushaifikia hii hatua ya kugandisha sabuni yetu kama tunavyoiona hapo. Tutaiacha iweze kukauka, yani iweze kuganda kabisa. Ikishaganda inategemea sasa na hali ya hewa. Kuna sehemu zitawahi, sehemu zingine zitachelewa kwa maeneo ya baridi, na sehemu za joto basi itawahi kuganda. Kwa hiyo ikishaganda utaweza kwenda kuitoa kwenye sanduku lako au kwenye kombola lako na kuweza kuikata. Kwa hiyo jinsi gani kuweza kukata ni video ambayo inafuata, endelea kuangalia hii video mwanzo mwisho ili uweze kupata hayo manufaa. Na msikose kusubscribe kama bado ni mgeni katika YouTube channel yetu ya JIAJIRI TZ ili uweze kupata notifications ambazo zinafuata. Pia kama utakuwa na uhitaji wa vitabu, kwani vitabu vipo na vimeelezewa kwa uwiano wa kila kitu, yani kitu chochote ambacho kipo kinatengenezwa kama ubuyu, si sabuni, si batiki, yani uwiano wa vile vitu upo. Kwa hiyo ni vyema ukapata soft copy yako ya kitabu na ukaweza kufanya kazi. La sivyo, karibu sana darasani uweze kupata maarifa ya ziada na hapa. Kwa hiyo asante sana.